Ni katika siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto nchini Korea ambapo ameipigia debe taifa la Kenya kama nchi inayowafaa wawekezaji katika taifa la Korea.
Thank you very much, Your Excellency.
Rais William Ruto akisema kuwa ndiposa bara la Afrika liweze kuafikia malengo yake, lazima mataifa yaliyo nawiri kama taifa la Korea kuongeza uwekezaji barani Afrika.
We are asking at this point Korea, working with other countries, to double its contribution to IDA and working with the International Monetary Fund to consider channeling special drawing rights to the Africa Development Bank so that we can access concessional development financing for African countries. The vision of the Korea-Africa Summit is to bring the inspiring precedent of the miracle of the Han River to bear on Africa's potential to generate shared prosperity for present and future generations.
Rais akisema kuwa mataifa mengi barani Afrika yanaandamwa na mzigo wa madeni, jambo ambalo analosema limelemaza utendakazi wa mataifa hayo. Rais akisema kuwa bara la Afrika lina uwezo wa kuongeza uzalishaji wa chakula na kuepukana na majanga yanayoshuhudiwa.
First critical issue with high development potential and requiring attention is food security. Africa's rich natural resources and growing and increasing youth skilled population present a significant opportunity for growth in agriculture, industry, and trade. I applaud Korea's willingness to collaborate with Africa in enhancing food production. This support is vital and, when expanded to include sharing of cutting-edge agricultural technology and expertise, will be transformative.
Aidha, Rais aliisihi taifa la Korea kushirikiana kwa karibu na bara la Afrika katika uwekezaji wa kawi safi kama njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Korea's highly developed capacity in renewable energy and sustainable technology is a vital complement of Africa's ambition to unlock its abundant resource potential, both through the continent's incomparable green energy potential as well as the manufacturing and industrial processing of other plentiful resources by means of environmental sustainable practices. Together, Korea and Africa can address the challenges of climate change while pursuing economic development in a manner that respects and upholds our environmental obligations.
Rais alizungumza haya alipohudhuria mkutano wa uwekezaji baina ya taifa la Korea na mataifa ya Afrika, viongozi 48 barani Afrika wakiwa wamehudhuria hafla hiyo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.